Yes, nasema karibu sana kupitia YouTube channel yetu na tunaendelea kukupatia kile unachostahili ndani ya muda muafaka kabisa. Zile fainali naweza nikasema ambazo zilikuwa zimesubiriwa kwa muda mrefu sana, lakini mwisho wa siku zimeweza kukamilika. Vile Vitasa 2020 Mlimani City pale WBF Intercontinental Super Welter Champions Hassan Mwakinyo ameweza kushinda katika pambano lake dhidi ya Mkongo wa kuitwa Kayembe katika zile raundi ambazo kwa amepewa 12, na Hassan Mwakinyo ameweza kushinda kwa point. Kama umefanikiwa kuweza kutizama pambano hili, limekuwa ni pambano tofauti kabisa na lile ambalo alicheza Hassan Mwakinyo katika mechi yake ambayo aliifanya hapa Tanzania ile ya kwanza, na hii ikiwa ni ya pili kwa hapa Tanzania. Ameonekana kuwa ameimprove sana sana sana, na Watanzania wengi wameonekana kufurahishwa na kiwango chake kikubwa, ingawaje mpinzani wake Kayembe kuonekana bora sana, lakini ameweza kumpiga ngumi nyingi sana ambazo zimeweza kusababisha point nyingi ziweze kwenda kwake. Kwa hiyo Tanzania tena kwa mara nyingine WBF Intercontinental Super Welter Champions imeenda kwa Mtanzania Hassan Mwakinyo. Usisahau kusubscribe, kulike na comment pia video zetu, na hayo ndiyo ambayo matokeo ya mchezo wa ngumi ndondi ambao umepigwa Kayembe na Mwakinyo, na Mwakinyo ndiyo ambaye ameshinda.